Carrymastory TV tupo na mzee wa Yanga, MZEE Magoma. Tunakuja kuzungumza naye, masuala ni mengi sana. Yaondolewe. Hawakutamani hata nafasi ile aendelee kubaki kijana Ally Kamwe pamoja na wengine ambao wanaiendesha sasa hivi.
Kwani Ally Kamwe si yupo naye Ally Kamwe au atakuwepo naye eh?
Atakuwepo naye ndio.
Na wote si ndio wameajiriwa na Yanga hao eh? Ndo karudi tena kaingia katika uajiri vile vile, si ndio eh? Sasa hili mimi kuliingilia sana siwezi kuliingilia kwa sababu mimi simlipi mshahara Manara, ila mimi nawazungumzia wale viongozi kwa mazoea ambayo tuliokuwa nayo ndani ya Simba na Yanga eh? Mtu ukiwa na mapenzi ya timu fulani kama hivyo mapenzi ya Simba halafu kuja Yanga, ni rahisi sana Yanga kuhujumiwa.
Kwa hiyo tuseme kwamba anaweza kawa Haji Manara na Yujumu Yanga.
Ndio nakwambia anaweza akaihujumu kwa namna moja au nyingine. Sawa, si Haji Manara peke yake, mpaka huyo Ali Simba. Unaona eh?
Ali Simba?
Eh.
Ally Kamwe
Ni Ali Simba yule. Unaelewa? Nadhani hili nilikuwa nimelisisitiza muda mwingi sana. Ally Kamwe Simba, Manara Simba. Sawa, Patrick Simon Simba.
Privadinho.
Huyu Privadinho siwezi kumuingilia sana kwa sababu sija maki jinsi alivyo haswa, sijakaa kumpitia marejeo yake, lakini hawa watu watatu tayari nishawapita marejeo yake. Huyu Kamwe alikuwa anaiandikia gazeti la Dimba, si ndio bwana eh? Naye katika mechi zetu sisi za Yanga na Simba mara nyingi sana sisi huwa tunawajua waandishi wa habari kutokana na itikadi ya kukaa. Ndio maana nikakwambia ni Simba. Alikuwa mtoto anavaa fulana nyekundu. Simba kama wataka goli la kusini atakuwa katika goli la kusini. Tukibadilisha half time tukikaa goli la ili goli tunaita goli gani? Kusini na
Kaskazini au mashariki, si mashariki, sio?
ni kitu kama hivyo eh. Anakuwa anahama na timu yake ya Simba anakaa huko. Sawa eh? Kwa hiyo sisi tukamzoea Ali Simba, Ali Simba na wala alikuwa halina matatizo hilo jina. Lakini nadhani kwamba hata kuja jina mimi nilikuwa yani la babake nilikuwa silijui.
Ulikuwa unajua Ali Simba.
Ali Simba. Yaani kuja kulijua yule Ally Kamwe baada ya kuingia Azam kuwa mchambuzi. Ah, huyu mtoto huyu Ali Simba ndo huyu Ally Kamwe. Unaona? Nikawa napenda sana, nilikuwa nampenda.
Sasa hivi
Mchambuzi mzuri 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 mzuri. Lakini alipokuja Yanga nikaona tayari tushaingiza virusi ndani ya Yanga. Sawa bana? Aidha Manara naye yuko hivyo hivyo. Yaani Manara hana cha kujitetea, anazungumza tu kwamba bwana mimi nimezaliwa Yanga. Sasa wazazi wangu Yanga.
wazazi wangu Yanga.
Sawa, wazazi wako wanaweza kawa Yanga lakini wewe ukawa Simba. Hata mimi ndani naweza kawa na watoto wangu mimi wengine wako Simba. Lakini siwezi kuwakataa kwamba wewe mtoto wangu madam Simba basi wewe sio mtoto wangu. Ah, ni itikadi yake mwenyewe. Umeelewa eh? Na ndivyo alivyokuwa Manara. Sisi Manara tuko tunamjua toka yuko mdogo. Ushaelewa? Tunamjua yule toka yuko mdogo. Sasa anaposema kwamba mimi nimezaliwa Yanga. Sawa? Yanga sio kitengo cha kuzalisha watu, sio hospitali ile. Umeelewa? Yale ni maneno tu anazungumza yeye. Ushaelewa bwana? Sasa hizi kejeli kejeli zingine alizokuwa anatoa kwangu mimi ni kwa sitaki kumzungumzia sana.
Lakini umemsikia hata jana amezungumza kwamba una njaa, yaani kitendo cha wewe kuitaka kuwa karibu na Yanga ni kwa sababu ya itifaki zako binafsi na sio klabu ya Young Africans.
Mimi si kwamba naitaka kuwa karibu na Yanga.
Kuwa ndani ya Yanga.
Mimi ni mwanachama, niko ndani ya Yanga, mimi ni mwanachama wa Yanga. Tena wanachama wangu sio kadi yake aliyokuwa nayo ya nini ile ya kuchukulia hela nini ile unahitaji kadi gani? Ushaelewa eh? Mimi sina kadi hiyo, mimi nimetoka nayo Yanga. Nimekulia nayo Yanga. Mpaka nazeekea Yanga na hakuna mtu wa kunitoa Yanga.
Huyo ndo mwenye machungu naye.
Sana. Ushaelewa bwana? Kwa hiyo ninapomzungumzia Manara namzungumzia kwa kumjua, sio kwa kubabaisha. Ninapomzungumzia Ally Kamwe namzungumzia kwa kumjua. Eh? Unaona bwana, ninapomzungumzia huyu nani huyu mwanasheria huyu nani? Yule habari zake, yule namzungumzia kwa habari. Habari zake kwamba zile watu na wale majirani na ndugu zake, unaona bwana, wanamjua kwamba itikadi yake iko vipi. Lakini nimekuja kushuhudia tukio moja ila Morrison kuchezea Simba na yeye akiwa kama mwanasheria, nikamjua kweli huyu mtoto anatuhujumu.
Sasa labda alishindwa kesi. Morrison alikuwa na mawakili ambao wanajua zaidi yake.
Unapokuwa umeshindwa kesi na ukiona kule kuna mawakili wazuri zaidi yako wewe, basi wewe usitake tena kuitokomeza ile klabu yetu ya Yanga. Kwa Kwa sababu yule alifikia sasa mpaka akawaimanisha viongozi kwamba sisi kesi tunashinda, lipeni huko FIFA. Yakatupa madola chungu mzima yakapelekwa FIFA. Sasa ile ni hasara kwa nani? Ni kwa Yanga. Unaelewa? Sasa kama Yanga wenyewe wale viongozi wangekuwa wako stable, si ndio bwana? Yani yule kwa sababu ni mwaji katokea GSM kuajiriwa, ndio kaletwa Yanga, ushaelewa? Sasa hatujui yeye kule ana fadhila gani kule GSM.
GSM naye si Simba?
Siwezi kuithibitisha hiyo. Natizama tu mifumo yake kwamba Tanga, Tanga Coastal Union, Songea, Songea, Yanga. Tunatazama zile njia. So lakini kuhakikisha kwamba yule siwezi kuzungumzia hilo. Sawa bwana. Lakini yeye alitukosti sisi kuipelekea Yanga itoe mamilioni ya pesa kukata rufaa kule FIFA. Halafu bado Yanga hao hao viongozi wa Yanga wanamwacha yule aendelee na kuwa ndo mwanasheria wa Yanga. Kaitia sala, halafu wanamwacha aendelee kuwa mwanachama na mwanasheria vile vile. Sawa bwana. Ni kitu ambacho kwa kweli unatakiwa ujiongeze sana katika kichwa chako. Unatizama klabu ina wasomi, unaona bwana? Lakini sasa wanaelewa sasa hii hata ieleweki, huu ni mpango wa kupiga hela au ni vipi? Haieleweki.
Lakini si Yanga ina mafanikio chini yao. Wewe kama mzee wa Yanga haufurahii hilo?
Nalifurahia hilo. Na mimi sina ugomvi nao wale viongozi. Unaelewa? Mimi nashangaa wao wanavyonipiga mawe mimi. Nilichokidai nimekidai kwa sheria. Ni haki yangu ya msingi kutokana na katiba ya nchi. Sawa bwana? Wao itakiwa waanguke katika hoja za kisheria. Hawaanguki katika hoja za kisheria, wanakuvua nguo. Magoma nani? Magoma hana nyumba, Magoma anadaiwa kodi, Magoma nini nini, yaani kila kitu Magoma sio nini. Unaona? Alikama kwani yule nani, yeye ndo nani, mpaka sisi tukamwomba nini? Mimi nawaangalia, twendeni katika hoja ya msingi. Sawa? Nia sio kuibomoa Yanga. Nia ni kuiweka Yanga katika mstari. Sawa?
Lakini mzee Magoma, wanasema kwamba kama ungetaka kuitengeneza Yanga kwenye mstari, ungeenda kule kwa face na kuambia bwana changamoto 1 2 3, na sio kwenda kushtaki.
Jibu sawa, mimi nilifanya hilo. Sawa? Nilipotokea loophole katika katiba, mimi nilikwenda kumuona nani engineer na akaniita Salamanda, tukaenda huko Salamanda tukakaa kikao cha kwanza.
Kumbe anakufahamu vizuri sana.
Vizuri sana. Unaona bwana, tumekaa mimi na yeye. Lakini akasema haya yote yanayojiri hapa sasa hivi, sisi tuna mashindano ya kimataifa. Tunacheza mechi ya mwisho na Sudan. Sasa tunakwenda Sudan. Tukirudi nitakuiteni nyinyi, lakini msije peke yako na wazee wenzako wote mje. Sawa bwana, tukae tutengeneze, kwa sababu mimi nawapenda sana nyinyi wazee. Wanipe mawazo nini, tushirikiane kiwe kitu kimoja.
Kumbe engineer anawapenda wazee.
Ndivyo alivyo mdomoni, lakini Unaelewa? Unaweza ukampenda mtu mdomoni kwa maneno, si ndio? Lakini sasa rohoni ukawa wewe hauko naye. Ina maana kwamba yeye angekuwa na sisi pamoja, ilibidi yeye angetuita, jamani wazee wangu, tumemaliza mechi ya Sudan. Jamani, hii simu ninakupigia ni Jumamosi tunacheza na Simba, sawa? Tuache tumalize vivi na hii mechi ya Simba. Nitakupigia simu tukutane. Hakufanya hivyo. Sisi tumejiongeza wenyewe. Kwa sababu ile mechi ya Simba inatuhusu na sisi.
Wazee.
Aidha ukiwa wewe klabu au ukiwa nje ya klabu, lakini maadamu wewe Yanga, ile mechi inakuhusu. Tukaiacha ile nayo ipite. Sawa?
Ile ya 2-1.
I draw. Ile draw kipindi kile tunakwenda Sudan, tulitoka draw hapa Dar es Salaam. Msela bwana? Na ile tutoka draw, tukacheza nao kule wakatufunga, tukarudi hapa tukacheza na Simba ikawa draw nao vile vile. Msela bwana? Kwa hiyo sisi tukajiongeza tu, hebu tumalize mechi ya Simba. Mwenye jiwe lake, mwenye nini atupe. Sawa bwana? Kila mtu katupa jiwe lake, mechi imekuwa draw. Tumeangalia wiki moja, hakupiga simu. Wiki ya pili hakupiga simu. Kipindi hicho ambacho kiko hii tunakutana na engineer, sisi tulikuwa tayari tushamtafuta mwanasheria. Ni kwamba hili kama litakuwa limeshindikana, basi tutalipeleka mahakamani. Mwanasheria alikuwa tayari kashatengeneza kesi. Haijaenda mahakamani. Sio bwana? Nikampigia simu mimi.
Fresh. Mapaparazi.
Okay, labda kama itakuwa amri take utasema waandishi wa habari.
Waandishi wa habari.
Sio bwana. Wakawa wananitafuta mimi. Ile habari yetu kwa ya kwenda mahakamani ilikuwa tayari ishaanza kuvuja. Unaona, tumtafute Magoma. Wananitafuta mimi naogopa kwepa naogopa kwepa.
Nikamtumia message, bwana, na wiki ya pili sana kutafuta, sawa bwana, waandishi wa habari wanataka kuongea na mimi, lakini sielewi nini wanataka kuongea na mimi. Naomba tuwasiliane ili tujue kwamba swala letu liko vipi. Yule yani baada ya kuelezea ile waandishi wa habari akapiga engineer, akapiga akaambia, wewe mzee tapeli, anazungumza
Alikwambia hivyo?
wewe mzee ni tapeli, unataka kwenda kuongea na nini waandishi wa habari? Basi nenda kaongee, waeleze yote. Unaona bwana? Sasa mimi nikashangaa, kakata simu, nikaona huyu akuamka vizuri au wapambe inawezekana, manake wale bwana wanapokwenda wanakuwa na wapambe wao wanafuta futa majasho nini, kufuta futa viatu. Si unaona kama Manara yule kazi yake kufuta futa viatu wala sasa si anafuta futa futa viatu nini, wewe umuone hata kama Yanga Day pale wachezaji kaja kamfuta kiatu nini nini, ushaelewa?
Kwa Manara kazi yake?
Sasa mimi sinaga vitu kama vile na siviwezi na siwezi kufanya kitu kama hicho. Unaelewa bwana? Sasa wale wanakuwa watu wa kwanza kabla yangu mimi, watu wa kwanza, bwana nimeongea na mzee Magoma hivi hivi, wanaweza wakamwambia achana naye yule tapeli. Nikaangalia ndani ya wiki moja labda anaweza kawa akapiga akajijua kwamba nimemkosea mzee wangu au vipi. Ushaelewa? Nikaona kimya, nikaona okay. Karudi kwenye kikao cha wanachama, jamani, kweli yule bwana alitaka twende, lakini sasa kauli aliyojibu ni 1 2 3. Sasa kama kajibu hivi, kwani kuna sisi tunambembeleza nini yule? Ipeleke kesi mahakamani. Peleka kesi, tukakaa na mwanasheria, kataka pesa yake, tumechangishana. Sawa? Hiyo watu wanatafuta kwa Magoma na nani mgongoni, sawa? Mimi sina mtu, mimi ni mwanachama. Sawa? Na tunakaa kama kikao cha wanachama tunachangishana. Yaani kesi yetu sio imekwenda kwa kuchangishana. Mwanasheria anataka milioni 3, 100 ya milioni 1 hii hapa, sawa bwana? Lakini ilobaki tutakupa kidogo kidogo. Na ndivyo tulikuwa tunafanya hivyo. Ushaelewa? Wasio na wasiwasi kwamba mimi nina mtu. Mimi sina mtu wa aina yoyote.
Wanasema kwamba Simba wapo nyuma yako kuifanya kwamba mnaibomoa Yanga.
Mimi sio Simba kwanza. Sasa watakuwaje nyuma yangu mimi tukaibomoa Yanga?
Si ndio hao wanakutumia wewe mzee Magoma?
Wache wanitumia Kwani mimi Simba.
Wanakutumia wewe kuiharibu Yanga.
Yaani mimi siwezi kudai haki za msingi ndani ya Yanga nikidai kwa sababu Simba ndio wamenituma. Ndio wanavyosema wao.
Watu wananong'onezana hivyo.
Hayo maneno ya mitaani. Na kama
Na ndio maana Simba wanasema kabisa wapo tayari kuungana na mzee Magoma kuhakikisha kwamba wanapata haki yako.
Simba na sisi ni watani wa jadi. Kwani Simba wametokea wapi? Wametokea katika ubavu wa kushoto wa Yanga. Sawa? Baada ya mgogoro tukawatoa Simba. Simba wakakimbilia gerezani, sisi tuko Kariakoo. Unaelewa? Kwa hiyo sisi tumetengeneza kitu kwamba watani wa jadi. Hatuna chuki kama zile za wapenzi kwamba nenda kampige yule, sawa? Kamvunjie si nyumba yake, si ukapige no. Sisi Simba wakitufunga zamani, lakini tunakutana pamoja, tunacheza draft pamoja, kama sisi kipindi kile ambacho tunaweka maji, mnakaa sehemu mnakunywa maji yenu. Tena wale wakikufungeni ndio wanakuja kuleta wenyewe, siku mnakuwa mmetulia tu. Kazi yote ni yao wao. Sawa? Na sisi tukiwafunga wewe tunafanya hivyo, ni utani wa jadi. Kwa hiyo wale Simba wanaangalia kwamba hii loophole sisi tumeipata, lazima waitumie hivyo. Sawa? Na Yanga nao vile wale wakipotea, Yanga unafanya hivyo. Unaelewa hivyo? Kwa hiyo sisi wote tuko hivyo. Mimi hili swala sana la Manara siwezi kulizungumzia sana.
Lakini ni kijana wako.
Ni kijana wangu, ni mtoto wa rafiki yangu Sande, sina matatizo. Sawa? Mtoto wa kakangu Kitwana, mtoto wa rafiki yangu Kasim, ndio mtoto wao yule. Sikatai kama ndio mtoto wao. Wao wenyewe wanajua kama mtoto wao ni mdudu.
Mtoto
Ushaelewa? Wanajua, lakini kumzungumzia hivi hivi hawawezi. Unaona, lakini sasa sisi wenyewe ndio tunazungumza hivyo kwa sababu tunamfahamu, naambia hata wewe bwana kweli ndio unataka riziki, lakini sasa hakutimia yule kupata riziki ndani ya Yanga Manara.
kaiforce.
Yaani anaiforce, acha kuiforce peke yake, anakaa pale kwa maana zake.
Kuna kitu.
Yule mtu wa TikTok. Sawa? Kitoka huko kaenda kuzungumza na viongozi wa Simba nini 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 nini, mzigo ukiingia Tayari anakuhujumu.
Kumbe anazungumzaga nao.
Kwani yule wale Simba wamemtoa kwa sababu gani? Simba yule wamemtoa tukutaki hapa, ondoka kwa sababu gani?
Ndio niambie sasa kusema.
Alikuwa anakuja Avic Town, anakutana na viongozi wa Yanga wakati Simba anataka kucheza na Yanga. Sawa? Alichokuwa anakifanya watu wamekirekodi kile. Wakamtoa kwamba wewe unatuhujumu. Sawa? Sasa kama yule damu yake iko Simba, bado akafanya kitu kile kwenda Yanga. Hivi nani mwenye njaa jamani? Maana zungumzeni ukweli. Wote tuna matumbo. Na matumbo si lazima yawe na njaa. Lakini njaa usivalie kiroba. Sasa yule mtoto anaivalia kiroba.
Kwa MZEE Magoma wewe na Haji, mwenye njaa ni Haji.
Mwenye njaa ni Haji. Amekujaje kujaje Yanga kutoka Simba? Sio mchezaji yule labda kaenda kusajiliwa. No. Sawa? Ni kwamba alikuwa anakwenda kule kwa njia zake, kwa karibu kwa Engineer Hersi. Na njia yake ndio ilo viongozi wa Simba kwa mfano wamtoe. Anachokizungumzia kwamba Simba alikuwa analipa mshahara.
Lakini si mlimpokea?
Ndio ninavyokuambia pale kwetu Yanga kuna Simba, ndani ya Yanga kuna Simba. Sasa kama kuna Simba lazima mpokee yule. Na watendaji wengi pale Simba, watendaji wengi wanatokea GSM. Sawa? Sio watendaji ambao wamekuja direct moja kwa moja kutokea pembeni kuja kuomba kazi pale Yanga. Hapana. Wanatolewa GSM, wanaletwa Yanga.
Lakini MZEE Magoma, nikukumbushe tu wakati wakina au Ally Kamwe unaoita Ali Simba wanaomba kazi pale, sharti la kwanza ilibidi uwe mwanachama wa Young African ndo unaweza kwenda kuomba kazi pale. Sasa Ali anakuwaje tena Simba wakati kigezo cha kwanza ilibidi awe na kadi ya wanachama wa Young African?
Watu wapo, wako watu namna hiyo wanakuwa na kadi ya vyama viwili. Wapo. Ile wala usiliogope. Sisi pale kwetu kulikuwa na nani huyu Mohamed Misanga. Alikuwa katibu mkuu wa Yanga. Lakini Misanga alikuwa na kadi ya Simba. Ni marehemu, hatumzungumzii sana. Mbele yake nyuma yetu sisi. Ushaelewa? Sisi tulimtimua. Sasa usione ajabu kuwa hilo. Kwani Simba sasa hivi sio dili? Hatumtaki yule mwenyekiti. Yule mwenyekiti Yanga. Ushaelewa? Vitu hivyo
Hivi kweli ni mzee wenu yule?
nani Mangungu?
Mheshimiwa.
Sio mzee wetu. Sisi tulikuwa hatumjui.
Ni Yanga mwenzenu.
Hatumjui yule. Sio mzee wetu, lakini wenyewe Simba, watu wa Simba wana uchunguzi nao vile vile. Kama tulivyokuwa sisi tuna kitengo cha uchunguzi yani yule anaweza kawa yuko Simba au vile alivyokuja Simba, lakini ikaonekana kwamba ana stori zake ziko hivi ziko hivi ziko hivi. Ushaelewa? Tunajuana. Ushaelewa? Kama mimi sasa hivi yule nani Manara yuko Yanga, nani Ally Kamwe yuko Yanga, Ali Simba samahani, Ali Simba yuko Yanga. Ushaelewa? Lakini tuna stori zake kwamba huyu alikuwa hivi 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 hivi. Ushaelewa? Tayari huyu Simba. Sasa na wale Simba kumlaumu Mangungu, mimi siwezi kuliingilia hilo, labda wana vigezo vyao wao wenyewe, ila mimi nasema kwamba Simba wako vizuri katika katiba yao. Ushaelewa? Hata kama yule Mangungu hafai, watampata mtu wa kufaa, lakini katiba yao iko vizuri.
Umekubali hata
Naikubali katiba yao kwa sababu lazima klabu iwe na mwenyekiti. Si chama hiki. Yaani klabu manake ni chama. Ushaelewa? Kuna vyama vya siasa na kuna vyama vya football, yani mpira. Ushaelewa? Tunakuja katika chama cha siasa. Chama cha Mapinduzi kina rais, kina nini? Basi
kwa nataka Yanga iwe na mwenyekiti.
ndio maana yake. Huyu ndo anayewabeba, yani malalamiko yote ya wanachama wa Yanga yanabebwa na mwenyekiti. Leo tunakwenda katika soko la hisa Yanga. Yanga iwe na wawekezaji jinsi wanavyozungumzia. Tunahitaji kuwa na wawekezaji watatu. Sawa? Wale viongozi ndio muono wao huo uko hivyo. Sisi tuna muono mwingine hapa wa nyongeza, lakini tutamwambia nani? Inabidi muono ule aupate mwenyekiti, muwe na mwenyekiti. Sawa? Alafu ndo nimemweleza maono yenu. Katika wawekezaji watatu wa Yanga, basi huyu mmoja awe mwanachama, kwa sababu huku washatutoa na kwambia mwanachama hana hisa. Mwanachama kazi yake ni kulipia kadi kwenda uwanjani. Sawa? GSM anaitaka Yanga, anaitaka hainunue. Sawa? Mfano nakupa huo. Anapotaka kuinunua, serikali ishazungumza kwamba vilabu hivi haviuzwi. Vilabu hivi ni vya wanachama. Sawa bwana?
Kitu cha kwanza kitakachofuatia ni nini katika katiba? Ni kuwapunguza wanachama wa Yanga. Sawa? Tuwapate wachache ambao hawa wachache tutakaowapata tuna uwezo wa kuwarubuni kwa njia ya fedha,
Tununue timu.
tununue timu. Sawa bana? Nani engineer? Engineer ni mwajiri wa GSM. Sawa? Kaja kugombea Yanga urais. Hili linatokea. Tajiri yake anataka timu. Yule atakuwa kwetu sisi, atakuwa kwa tajiri. Ni nani atakayempendelea? Atampendelea wanachama wa Yanga au atampendelea tajiri yake? Linakuja swala kwamba yule lazima aangukie upande wa tajiri. Sawa? Yeye atajinadi hapa kwamba mimi bwana hili swala hata siliwezi, ili kwamba wewe unataka kununua kwa sababu nini? Serikali hivi vilabu wanasema haviuzwi. Tajiri atamwelekeza, itisha mkutano wa wanachama wenyewe waamue, sio wewe.
Wataenda wachache.
Umeona? Huyu atasikiza kauli ya tajiri yake. Ngoja niitishe mkutano wa wanachama. Wanaenda pale wanachama 300. Nyinyi 95 huko mmezuiwa. Yaani huko nyinyi mmezuiwa msiguse kabisa. Yaani maana yake wewe sio mwanachama wa Yanga. Huna haki.
Kadi si unayo?
Unayo sasa kadi urembo. Haki ya mwanachama kuchagua, kuchaguliwa na kuhudhuria katika mikutano. Hii ni haki kwa mwanachama. Katika chama chochote mwanachama lazima akutane. Lazima wakutane wanachama. Sasa ukichagua watano watano, ina maana wanachama wa Yanga ni wale watano watano. Hao wengine wote 95 sio wanachama. Umeliona hilo eh? Sasa itakapopelekwa hoja kama hiyo mbele ya wanachama 300, eh? Unataka kuniambia wanachama wale wakipewa laki moja moja tu, laki moja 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 moja. Tajiri anataka club tumuuzie. Sawa bana? Na tajiri huyu yeye katufanyisha sisi
Hapa.
tufikie hapa mafanikio yake. Tumeingia katika kombe la Afrika, fainali kombe la shirikisho. Tumekuja tumeingia robo, hatua ambayo Yanga hajafikia kwa kipindi hiki. Nyuma ishafikia, kwa kipindi hiki hajafikia. Hivi vizazi vyote vya Yanga hip hop, sawa, hawajafikia. Maana kizazi kipya hiki, sio cha dance hiki, Yanga hip hop, sawa, hawajafikia huko. Wanaojua ni maendeleo ya Yanga ni haya yaliyotokea sasa hivi, huku nyuma hawajui haya. Mwaka huu tumesema kwamba lengo letu tu fike finali na kuchukua kombe kabisa. Sawa bwana? Haya, tunakwenda sasa. Wote tumeshikamana. Tunacheza finali, tumechukua kombe. Huo mkutano atakuitisha nani atakayepinga? Hajauziwa yule.
Kauziwa.
Eh? Serikali anapokuja kuzungumza kwamba kwa nini nani hivi vilabu vya wanachama, kwamba wanachama wenyewe wametuuzia, ndio wenye mali yao.
Wametaka.
Wametaka. Mchelewa. Sasa tumegundua pale kuna watoto watupu, stori zote za Yanga hawazijui. Hao wanaweza wakauza kweli. Sio bwana? Wanaweza wakauza kweli. Sio utani, kwa sababu wana miemko. Neno moja linalotokea hili la juzi limetokea matusi ndani ya mitandao, hawataki kujua.
Wanakwambia wewe sio mzee, wewe kijana.
Sasa ndo natazama sasa umri. Kwani ili uwe mzee unatakiwa umri wako uwe wa miaka mingapi? Kama wewe mwandishi wa habari nakuuliza. Ili uwe mzee unatakiwa miaka yako, umri wako uwe na miaka mingapi? Sawa? Huo utu uzima na miaka 67.
Wewe mzee.
Ni nani? Ni nani?
Mzee wa Yanga.
Basi wakinitoa wakinipeleka katika ujana, mimi napenda vivyo kwa kuja, kuna toka uzee na uchukia wewe. Lakini unikatazi mimi kulilia haki yangu ya msingi. Ni lazima mimi nililie haki yangu ya msingi. Sawa? Nimeona kabisa huko tunapokwenda sipo. Hii katiba imepitishwa kienyeji kiujanja ujanja tu.
Kienyeji.
Wanakuja kuomba ridhaa ya kurekebisha katiba, eh? Baada ya kurekebisha katiba unatakiwa uitishe tena mkutano wa wanachama, tupitie ile katiba marekebisho yao, alafu tulizie. Wameitisha mkutano mmoja wa marekebisho, wamepeleka baraza la michezo, wamepeleka msajili wa vyama vya michezo. Hawa waajiriwa wa serikali kule katika hizo cabinet zote hizo mbili hizo, baraza la michezo mpaka msajili wa vyama vya michezo ni vijana kama wao,
Akili zinafanana.
akili zao zinafanana, ushaelewa eh? Wanashindwa kuwahoji wale, hebu tupeni minutes za mikutano na mahudhurio yao, kwa sababu kikao cha kwanza mmefanya Yemen, sawa? Katika memorandum wenu mmewaomba wanachama murekebishe katiba. Je, huu mkutano wa pili mmefanyia wapi wa kupitisha katiba? Wanashindwa kuhoji.
Wao wakifika katasi kwa hapa nagonga muda. Yani sijui nisemeje sasa.
Ahmed Ally amekualika wewe katika Simba Day ukawe mgeni rasmi, utatokea?
Kwani Ahmed Ally ni nani Simba kuna? Yeye afisa habari.
Afisa habari.
Ana uwezo wa kunialika mimi?
Labda akapewa sasa kijiti cha kwenda kusema pale kwamba bwana wewe mwalike huyu jamaa.
Hakuna barua, basi maneno tu ya kualika. Hakuna barua.
Lakini sikaongea kwenye hadhara ya vyombo vya habari.
Nasemaje? Vyombo vya habari havitoshi kunifanya mimi niende uwanjani. Sio? Kuna mwaliko rasmi. Mimi sasa hivi jino la ndovu natafutwa. Sasa usalama wangu utakuwa vipi?
Watakuwekea usalama wao, si mpaka amekualika Magoma.
Kama wataniwekea usalama wangu, sawa bwana, na wakubaliane na mimi matakwa yangu ninayotaka kwenda nayo, navaa jezi yangu ya Yanga kama kawaida. Sawa eh? Si unataka tu kwenda kufungua ile hadhara? Nitakwenda.
Utaenda kwenye Simba Day
Nitakwenda navaa jezi yangu ya Yanga, nitakwenda, wakinipa mwaliko nitakwenda na masharti yangu wakiyafuata kama mgeni rasmi.
kama mgeni rasmi.
Si mtani wangu ule. Kuna ubaya gani kumtania mimi? Tunazikana sisi, kufa na kuzikana, ndio watu wa pwani walivyoanzisha hivi vilabu. Kufa na kuzikana, mnajuana katika wanachama wenu. Sawa, lakini mimi nasema kwamba hilo Simba hawawezi kufanya hivyo.
Ndio washakualika tayari mzee Magoma baba.
Siwezi kualikwa katika vyombo vya habari shekhe. Mimi nakuwa na taratibu. Mimi mtu wa watu. Mshelewa? Mimi naaga vile vile. Kwa sababu nitakapokwenda kule nitaaga huku Yanga, jamani, acha tu
Tukajiunge na wenzetu.
tukajiunge na wenzetu. Sikukuu ile, kwani kuna ubaya gani? Na nyinyi mkitaka kualika watu wa Simba njooni. Kwa hiyo si alialikwa nani huyu mdhamini wao nani Kilomoni? Si alialikwa katika hafla za Yanga? Si alikuja?
Mzee Magoma, huoni kama ndio unaona kabisa unahujumu Yanga?
Nasemaje? Walete mwaliko, sio wa maneno.
Kwani
Mwaliko utakuwa na makubaliano. Navaa tracksuit yangu ya njano, navaa kofia yangu ya kijani, sawa, navaa tracksuit ya chini nyeusi. Mnasemaje? Viatu vyangu vya njano, mtanielewa? Wakinielewa nitakwenda. Naam. Mimi nakusikia.
ili swala la mahakama, Yanga wanakushtaki, tumalizie na hili. Walisema kwamba lazima wakushtaki, waingie kwenye kesi yako na ili wote mkasikilizwe sasa.
Lishatokea hilo kwani?
Si ndio vyombo vya habari vinazungumza hivyo?
Lishatokea katika, mshaona katika mtandao washa nani kule? Bado? Kweli?
Lakini inasemekana hivyo.
Haiwezekani bwana. Bado hamjaangalia, nyinyi hamjaangalia bado kweli?
Bado. Hem, tuambie wewe sasa kwa upande wako.
Mimi siwezi kuliingilia sana swala la mahakama, lakini mwenyewe naona katika mitandao wenyewe wanarusha.
Na upo tayari kufesiana nao pale?
Mimi sioni kama kweli wanaweza kwenda. Nimeona katika mtandao kwa wameenda mahakamani, sawa, wanataka na wao waingie katika kesi yetu sisi. Unaona bwana, wakati kitu ambacho mimi ninachokishangaa kwamba washanikataa mimi kuwa mwanachama wa Yanga Afrika, sio mwanachama, alafu wanataka kuingia kwenye kesi yangu kama nani? Sasa kila nikiangalia kwenye mtandao, siamini, uongo, naona kama ni uongo, kwa sababu kama ni kweli wameenda kuifaili hiyo mahakamani, si lazima mimi nipewe summons. Watakwenda wao peke yao?
Lazima na wewe uende.
Lazima mimi niende. Mimi sijapewa summons ya aina yote, sielewi. Sawa? Sielewi kama kutakuwa na kitu kama, sidhani kama ndo litakuwaje kwaje ile swala. Hata huyo mheshimiwa atakayeshika hiyo kesi atakuwa mtu wa aina gani? Mimi naelewa kabisa mpaka unakuwa wewe hakimu ni kwamba sheria zile unazifahamu vile jinsi zilivyo. Sawa? Lazima mimi niwe saved katika kesi. Huwezi kupeleka kesi bila mimi kuwa saved. Kwa sababu ile kesi si yangu mimi. Wewe si unataka kujoin kwangu mimi? Si lazima mimi unite. Huyu anataka kujoin kwako wewe. Na mimi nitoe sababu zangu kwa nini anataka kujoin kwangu mimi na mimi sio mwanachama wake. Unaelewa? Mimi nawakilisha katiba yangu ya 68 ambayo marekebisho yake yamefanyika 2011. Toka katiba ifanyika marekebisho hii haijafanya uchaguzi, na ndio katiba ambayo inajulikana serikalini yangu mimi. Sawa? Wao wametengeneza katiba yao.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe.